Yesu ya kwamba mimi siwezi nikapungukiwa na kila kitu. Jinsi nilivyo hapa, I have everything that I need.
Yes. Thank you, Jesus.
Praise God. Na chochote unayohitaji Bwana mwenyewe atatenda.
Yes. Yes.
Pigia Yesu makofi. I will not be afraid. Sitakuwa muoga.
Yes, Lord.
Hautakuwa muoga. Bwana ainuliwe. Hautakuwa muoga.
Yes, Lord. Thank you, Jesus.
I will not be afraid. Maono ulio nayo yote itafanyika tu in Jesus name.
Yes, Lord.
Praise God. Ambia jirani, hata kama sikusoma naenda masomo ya kiroho. Wangapi wameamini kuna masomo ya kiroho? Kuna masomo ya kiroho. Mahali nilikuwa Pastor Sefo for 13 days, is it 13, 11 days? I was lectured. Wale ambao unasikia mtu akuna degree sijui ngapi, and they, my word is to them. Praise God. Until I say, God, who is you? I believe even this week the Lord has opened the way. Naenda Mombasa. I don't know for how many days. Praise God.
Yes, Lord.
So it's a favor of God. Bwana Yesu asifiwe. I've never bought inaitwa MGR. Ni SGR. Praise God. But I believe in Jesus' name, maybe on Wednesday or Tuesday, if it is a plan of God, I will be there because they asked for me to choose for one thing. Ndege ama SGR. Bado nimeshindwa mpaka sasa hivi.
Yes.
Bwana asifiwe. So you see how God is working. A start. If you have the favor of God, things will work for you in Jesus' name.
Yes, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah.
Ukiwa na how do we call favor?
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Ukiwa na nini?
Yes, Jesus. Yes, Lord.
Favor ni? Huh?
Yes, yes, yes.
Ne?
Yes, yes.
Imani. Imani ni favor kweli? Yeah? Basi tupigie Chloe makofi.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Ukiwa na kibali, praise God.
Yes, yes, Lord.
Si unajua Kiswahili imeileta vizuri, kibali.
Yes, Lord. Yes, yes, yes.
So anything you do, hata usiombe mingi, ambia tu Mungu, nipe kibali.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Na akikupea kibali, you will get everything that you need, you have it in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe. So what we need ni kibali. Singine hata hitaji maombi sana, ni kibali. Bwana asifiwe. Na ukiwa na kibali, mambo zote zinafanyika. Tuhitaji kibali in the mighty name of Jesus Christ. Na ukiwa na kibali, mwenye anakuchunga hata kukubali, kwa sababu kuna kibali yake. So hiyo ndio kitu ambayo tunahitaji katika maisha yetu, na hilo ndilo weapon ambayo inafaa tukue naye, na hilo ndilo jambo ambayo tunaiomba sana Mungu atupee, tuki understand who is God, and God is our shepherd, and he gave us everything that we need. So, katika hali yoyote usikuwe na uoga. Bwana ndio mchungaji wako.
Yes, Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambayo umekosa usikuwe na uoga. Bwana ndio mchungaji wako. Tupige Yesu makofi mazuri. Bwana ndio mchungaji wako. Peana jirani high five, mwambie Bwana ndio mchungaji wangu.
Check 1 2. Hallelujah.
Naomba sana leo kwa hiyo Mother's Day, Father's Day wafanye kitu kwa Mother's Day.
Check 1 2.
Praise God. Si wamama si mseme amen.
Yes.
Si nimewatetea.
Yesu ni Bwana.
Father's Day wafanye kitu hata kama ni go, chukua tu. Amen. But the best thing, celebration like this, it is better you sat with the family and you share with the family na mkakula pamoja na familia, si ndio? Na inakuwa ya baraka sana. So Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Ananiweka nalala katika kijani kibichi. I will not afraid. I will not afraid because the Lord is with me. Sitaogopa maana Bwana yu pamoja nami. Bwana asifiwe. So anything mambo yamekuja, face God. He will fight for you. He will fight for me. He will do things for us. And we will celebrate together with Jesus Christ. Praise God. And another thing as I include, amen, anything you do, chochote unayofanya, you do it for the glory of God. Bwana asifiwe. Na hata Bwana akitenda is for the glory of God. Praise Jesus. Na akifanya kwa ajili ya utukufu wake, ni malaika wa mbinguni ndio wana furaha na wanashughulikia, si ndio? Praise God. Praise God. Bwana alinipeleka shule na nikaona mambo mingi sana wapendwa. For the first time chaya nikaenda mpaka karibu ya boma ya Yesu wa Tangare, Yesu wa Tangare. Na nikaonyeshwa ndio hii boma. Praise God. Ule Yesu wa Tangare. Na nikamlinganisha na Yesu ambayo tunamwabudu, nikapata Yesu wetu ni mkuu. Then I asked, nikasimamisha gari. Na nikaambiwa wiki mbili alikuwa na njaa na bibi zake. Akaomba familia yake wako na njaa. So nikasema kumbe huyu ni Yesu ambaye anaomba chakula, lakini Yesu wetu hajaiomba. Yeye alikuwa anasema na inafanyika. So the one you serve is so greater than mchawi ambayo anamaliza maono yako. The one you serve is so greater than. Praise God. Praise God. So Bwana ndio mchungaji wako na hutakosa chochote. So believe ya kwamba anything that you need before the Lord, Bwana ameshatenda na Bwana ameshasimama nawe na maisha yako imebadilika kwa jina la Yesu Kristo. Mwaka huu tuombe Mungu atupee neema, atupee uwezo kubwa na chochote ambacho tunahitaji tuipate kwa neema ya Yesu Kristo. Praise God. Mimi mwaka huu nataka before the end of the year ni so God, this is what you do for me, for glorify the name of the Lord. Na huyo yeye hawezi akabadilika. Praise God. The best friend is only Jesus and God. Na ukiwa naye hautaogopa, hautastuka. You will have everything that you need in the presence of God. Can somebody say amen? Wangapi wameamini Bwana ni mchungaji wao na watapungukiwa na chochote? Ya, make declaration. Yani amua, Bwana wewe ndio mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Unaniweka na lala katika kijani kibichi. Praise God. So when Bwana ni mchungaji wako, na kuambia usipungukiwa na chochote. Wacha chochote unayohitaji ukuwe nayo in Jesus name. Praise Jesus. Praise Jesus. Na wewe ndio utafurahia na utashidi kuona utukufu wa Bwana na kile ambacho Mungu anatenda. So that's how God is working. Praise God. So I love you with the love of God. I love you with the love of God. And I know that God is going to continue to do things in Jesus' name. Praise God. Can we raise up on our hands, legs, or all can stand up on our feet as we glorify the name of the Lord? Thank you, Jesus. Just open your heart to the Lord and tell God something. He is so much graceful. He's greater than everything. Anashinda vita zote, anashinda kila kitu. Ambia Bwana jambo. We have come here to communicate with God. We have not come as a routine. We have not come as the religious needs. But we come to give God our needs today. And we surrender our life to Jesus and say that, Lord, you desire to make it. You desire to do it, Lord, in my life. In the mighty name of Jesus. Sio ati vyombo zikikuwa ndio tunaomba. Tunaweza omba hata kama vyombo hazijakuwa. Maana hata wakati wa Yesu anapokuwa anahubiri, vyombo hayakukuwa, lakini Yesu alikuwa. Vitu hayakukuwa, lakini Yesu alikuwa. Unaweza ambia Bwana jambo ukifungua moyo wako na umwambie Bwana, niko hapa kwa ajili yako. I surrender my life to you, oh my God. Forgive me all my sin. Father, wash away my sin, the King of glory. I surrender my life to you. I surrender my life to you, Adonai. In the mighty name of Jesus. Lord, we lifted your name very higher.
Yesu
Bwana, tumeinua jina lako juu sana. Hii siku ambayo umetuwezesha, the King of glory. The friend, Lord, they can pass away. The people, Lord, they can pass away. But God, one thing that I know, your word never pass. Your word, we cannot, we never cry for your word. Lord, I know the things that we need, we can't forget them. But God, Plan that you have for us, you cannot never ever forget it. In the mighty name of Jesus, Lord, as you called me, Father, you do a miracle and wonders, and I see the things that you have done, my Father. Once more again, Lord, I come for you. I surrender my life to you in the mighty name of Jesus. Father, there is no other God like you. There is no other God like you, my Father. We exalt your name, we lifted your name, my Father. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You are worthy to be praised, oh my Lord. Oh Lord. Anating' dwonda malo. Makata pinje duto dagi. Anayong ne nyarombo. Anabiro wer. Anating' dwonda malo. Makata ruodhi duto dagi. Anawer ne nyarombo. Yowuoyi kod nyiri osewero. Mana gigo ma gineno e ngimagi. To abe wenauru thuolo. Adwaro pako jaherana. An abiro lamo. Anating' dwonda malo. Makata ji duto dagi. Anawer ne nyarombo. Yowuoyi kod nyiri osewero. Mana jowuoyi ma gineno e ngimagi. To abe wenauru thuolo. Agombo wero jatenda. Just talk to God. Open your mouth and talk to God. Wapendwa, zungumza na Mungu atusamehe dhambi zetu. Kila kitu ambayo tumefanya Baba ambayo stahili, tunaomba msamaha, the King of Glory. Tunaomba Bwana utusamehe in the mighty name of Jesus. You are worthy, Lord, to be praised. You are worthy, Lord, to be worshipped in the mighty name of Jesus. I call you the King of Glory. Let your will be done, my Father. Lord, I call on you, the King of Glory. Take control in the church, in the altar, in the heart of people. The first altar is our heart, oh God. If you wash our heart, we are going to have everything that we need in this love, the King of Glory. So as your love, so as your favor, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus, we call on you. You are Adonai to believe. Remember this church, Lord. Remember this ministry. Remember this altar in Jesus' name. Remember your people in Jesus' name. Remember this church in Jesus' name. Make a way where there is no way. Make a way where there is no way. Remember the church in Jesus' name. Father, we call on you in the mighty name of Jesus. Father, we call on you in the mighty name of Jesus. Let your will be done, oh my Father. I call on you, Jehovah Jireh, Jehovah God, in the mighty name of Jesus. You are worthy to be praised. Have mercy, Lord, have mercy on me, God. Have mercy on us in Jesus' name. Father, touch us in the mighty name of Jesus. We call on you, the King of Glory. We worship you, my Father. Let your will, Lord, be done in the mighty name of Jesus. Father, we honor you, we honor your name, Jehovah Jireh. Roho ya kurudi nyuma kila wakati, tuni wakati wa kuvunja na kuharibu. In the mighty name of Jesus, we call on you, Jehovah Jireh, Jehovah God. Ninakuinua. Hallelujah. Tunakupenda. Tunakupenda. Tunakupenda.
Say that, Father, I surrender my life to you, the King of Glory. Inua tu mikono yako, ambia Bwana jambo. Bwana, usiku na unyonge tumekuja. Anating duonda malo makata pinje duto dagi. Anawene nyarongo. Raise your worship team, inua tu mikono yako, ambia Bwana jambo. Tukichekelewa tumeshindwa, sisi tunachekelewa. Somebody lift up the word of prayer. Usione haya. Just pray to God and tell God something. Inua tu mikono yako wapendwa, leo asubuhi nimeona mtu ameinua mikono. Everybody lift up your hand in the church. Bless and let us pray. Let us pray for the glory of God, for the power of God to manifest in the church. We are tired with the confusion. I pray in the blood of Jesus. I'm not hearing you pray. Our time of prayer. The Lord is Lord, He never change. Our God never change. I need you to pray here. Raise your voice and pray. I need you to pray, man. Raise your voice and pray. Everybody, let us pray. No, when the people of Israel go for the war in the battle, they pray. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Oh, Yahweh, hakuna. Oh, hakuna kama wewe Baba. Inua mikono yako, ambia Bwana hakuna. Si wana wako tunakusanyika, angalia Baba. Waimbaji wanakulilia, angalia Baba. Na wachungaji wanakuabudu, angalia Baba. Kanisa yote wanakulilia, angalia Baba. Na kanisa yote wanakulilia, angalia Baba. Angalia Baba. Angalia Baba.
Ningeitwa nani leo? Kama sio wewe Baba, ningekuwa leo? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe.
Umejawa na rehema na neema. Yesu umejawa sana. Wapendwa, zungumza tu na Yesu. Wacha tunisikie sauti moja kinena na Mungu. Ambia tu Mungu, kwa hakika umejawa. Yesu angejawa na rehema, sijui nini ingekuwa inafanyika wakati kama huu. Kwa hii mwaka ambayo tuko, kwa hii ambayo tuko, kwa maisha yetu yote, zungumza tu na Mtakatifu.
Inua tu mikono yako miwili tu mara nyingine tena. Inua mikono yako miwili tu tafadhali. Yesu naeka kinywa chako mbele.
Tunakupa sifa Ebeneza, tunakupa sifa na utukufu Yesu. Wewe ni zaidi ya wazo wetu, wewe ni zaidi ya hekima tunayo, wewe ni zaidi ya kila jambo Bwana. Yesu, acha jina lako lipate kutukuka mara nyingine tena, kwa maana wewe ni Mungu wa kipekee. Ni nani kama wewe Yesu? Ni nani kama wewe rafiki wetu? Wanao wanakungoja Bwana. Nena kinywa changu Kristo, kwa hakika wewe Ni zaidi, wewe ni zaidi vile nilivyofikiria kwako Bwana Yesu, wewe ni zaidi. Kuna mwingine kama wewe. Chukua tu dakika 5, chukua tu dakika 5, inamisha tu kichwa yako. Dakika 5 tu, inamisha tu kichwa yako, mwambie tu Mungu jambo kinana yako. Mwambie tu Yesu, ungekuwepo Bwana, hakika ungekuwepo Yesu. Na kama mtu ajua hii mwezi wa tatu ni mwezi wa kuzaliwa upya kwa Yesu, ni mwezi wa vita mpya tena kwa maisha yetu, ni mwezi ambao tunaweza tafuta Yesu kwa zaidi. Wapendwa, hii ndio mwezi wa maombi na kufunga, hii ndio mwezi wa kuzungumza na mfalme wa wafalme. Kama ungejua mwezi wa tatu, mwezi wa tatu ni alama gani? Wapendwa, kila mwanamke angepiga magoti yake chini, angemwambia Mungu, hii mwaka tunapoanza, hii ni mwezi wa tatu Baba, badilisha chochote ndani ya maisha yangu, ndani ya familia. Yesu, nianze nawe kwa hii mwezi. Zungumza tu na Yesu mahali ukasimama. Ukipenda unaweza inua mikono, ukipenda unaweza panua midomo. Zungumza na Yesu, ambie Baba, hii ni mwezi wa tatu. Alama tatu ni nini? Alama tatu ni nini? Kwako alama tatu ni nini? Wapendwa, tuzungumze tu na Bwana. Ambie tu Bwana, mimi niko hapa Bwana, na siwezi bila wewe Bwana, siwezi bila nguvu zako. Hii mwezi wa tatu Bwana, ubadilishe vitu kwa maisha yangu, maisha yangu iwe mpya tena Bwana. Nianze nawe tena. Kupa sifa na utukufu Yesu. Haungekuwepo mimi ningekuwa nani? Nini ingetendeka kwa maisha yangu? Ni tuna Yesu. Uwepo wako na nguvu zako itamalaki mara nyingine tena Bwana. Kibali tena na juu yetu mara nyingine tena Yesu. Tunakusifu mtakatifu, tamalaki, tamalaki. Acha ujulikane wewe ni Mungu wa kipekee. Acha ujulikane, acha ujulikane Bwana. Asante mfalme wa wafalme. Asante Jehova Jireh. Zungumza na Yesu.
We love you. We glorify your name, Jesus. We exalt you. You are the Most High God. You deserve all the glory. Only you deserve the worship. You deserve all the praises. It's all about you, Jesus. It's all about you, King of Glory. It's all about you, the rising of the light. We are here because of you. You are the reason why we are here. You are the reason Jesus. Gima dwamiyi onge kendo wamiyi duong' kod pak. Odogni e polo malo jachwech. Mari chweyowa mondo watini kende. Ang'o maber madwakel e nyimi? Onge kata achiel. Mwandu duto ma wan go gin meki. Gike mabeyo ma waneno meki, wan nono. Wan duk Yesu. Wamiyi duong' nikech ibergo kendo iromogo. We nyingi oyud duong' nikech iber. Bwana sifiwe. Haleluya. Bwana sifiwe. Haleluya. Bwana sifiwe. Wacha tunyamaze. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Salimia watu wawili.
Tabasamu na jirani pole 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 pole. Hey. Twende, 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 twende. Nataka uchezee Bwana Yesu pole pole, uinue jina lake, maana anastahili heshima na mamlaka.
Bado sijakuona. Haya, shangwe na vigelegele.
Uzima, uzima. Twende, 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 twende. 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 Sema tena. Twende. Nasema alashe. Nasema alashe. Sema nyakua. Nyakua baraka. Nyakua amani. Nyakua kibali. Nyakua ushindi. Nyakua uwezo. Nyakua nguvu zake. Nyakua neema. Mungu wa uwezo. Mungu wa kibali. Mungu mwenye nguvu. Mungu mweza yote. Nasema nyakua. Nasema nyakua. Nasema nyakua. Nasema nyakua. Shangwe na vigelegele.
Yesu ni Bwana, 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 ametenda mema, ameniokoa, ameniokoa, mimi niko.
Wapi shangwe na vigelegele?
Zungumza tu na Mungu mahali uliposimama. Neno itakayopita hapa isiende tu. Neno ikipita hapa isiende tu. Zungumza tu na Yesu mahali umesimama, kwa sababu Mungu ni mtakatifu.
Zungumza na Mungu, zungumza na Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru Mfalme Mungu ishiye milele. Hakuna mwingine tena kama wewe Baba. Tunapoenda kwanza ibada hii ya leo, tunakualika, tunalika jeshi lako, tunalika malaika Baba ili utuongoze. Kuna watu ambao wamekuja wametoka sehemu mbalimbali. Kuna watu ambao wamekuja wakiwa wagonjwa. Kuna watu ambao wamekuja kama wajuaji. Kuna watu ambao wamekuja kama wana kazi. Kuna mama ambaye wako katikati yetu ambao wamechoka na kuchekelewa, lakini siku hii ya leo Baba tumefika Shilo. Tunaamini ya kwamba Baba, kila mmoja ambaye yuko hapa ndani wataondoka kama wamebarikiwa, wataondoka kama wameponywa, wataondoka kama wamebeba vitu zao, wanaenda kule walitoka. Asante Mungu wetu, ninaweka ibada kwenye mikononi mwako Baba, utulinde Baba, utupiganie Baba, simama nasi katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, sema amen. Ujipigie makofi ya juu, ujipigie makofi ya juu sana. Tupigie praise makofi ya juu zaidi, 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 zaidi kwa kazi ambayo wamefanya. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Sijasema watu waondoke nje, mimi nimesema watu wakae chini. Praise God. Tafuta kiti na ukae polepole utulie. Bwana asifiwe. Manake saa haiko upande wetu, saa imesonga sana. Wakati kama huu tumeshaanza ibada. Praise God. Tukingoja wapendwa wetu ambaye bado wako njiani, manake leo tuko na sherehe kubwa sana. Praise God. Hallelujah. Amen. Alafu mitambo zitengenezwe kabisa kabisa, mitambo zitengenezwe kabisa kabisa, ambapo tunapoanza ibada yetu kupatikana kama tuko sawa. Hallelujah. Manake saa haiko upande wetu. Just stand up with your tithe and offering ili tutolee Bwana. Tutaanzia hapo. Tayarisha hiyo zaka yako na ambia wale ambao wako kule nje. Sasa praise team watoaji sadaka. Waingie watoe sadaka zao. Bwana sifiwe. Amen. Eti wakishaimba wanaenda nje, watayarishe zaka zao na walete hapa kwa haraka. Sisi pia tusimame, si ndio? Tusimame basi. Tayarisha hiyo zaka, alafu tutolee Bwana matoleo zetu. Nimesema watu wasimame watoe zaka. Kwa sababu ndio kubana.
Usikutane tu ukiangalia watu. Si unaangalia watu wakitoa zaka. Hicho na michi ile. Haya. Baada ya kutoa zaka, nyosha mikono yako kwa zaka ambayo umetolea Bwana. Tunataka tuombee, tunataka tubariki zaka ambayo tumetoa. Nyosha mikono yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mfalme Mungu uishiye milele. Watu wako wamekutumikia, wametoa zaka kwenye biashara zao, wengine wamepewa na wanaume wao. Wacha hii zaka ikasimame kwenye nyumba zao, magonjwa isionekane, shida isionekane. Baba, ondoa ufukara katika nyumba zao, mifuko zao isikauke. Wale ambao wanafanya biashara, biashara isianguke. Uzidi kuwatetea, uzidi kuwalinda, linda watoto wao katika jina la Yesu Kristo. Naomba nikamini. Sema amen. Sema amen. Nilisema nitaenda kwa haraka sana ili tusikie neno. Praise God. Praise Jesus. Hallelujah. Tafadhali, nilisema mtu yote ambaye ako nje aingie ndani ya kanisa. Nimeanza ibada. Enda uite kila mtu aingie ndani hapa. Wache hizo kazi ambayo wanafanya. Bali ita watu wote, wote kabisa. Ita watu wote kabisa. Kila mtu aingie ndani. Salimu jirani, mwambie uko pale pazuri sana. Mwambie uko pale patakatifu. Mwambie
Na furaha. Nami pia niko na furaha kusimama mbele yenu jioni ya leo, maana Bwana ni mwema, amekuwa mwema kwangu, amenihifadhi, amenilinda licha na mambo mengi, nimeona mkono wake. Bwana asifiwe. Nilitravel on Thursday last week. Wakati nilikuwa hapa Sunday last week, ile ya chini, niliambia kanisa nitakuwa na safari ya kwenda sehemu ya Siaya na nikahitaji maombi kwao. Hakika walituweka kwa njia. Mungu alikuwa mwema kwetu, tulisafiri salama, tukaipasa injili sehemu ya Siaya, tukaona mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. Tulipofika pale tuliona Mungu na macho yetu, tulipata wapendwa, tulifanya kazi ya Mungu vilivyo venye Mungu alipanga. Bwana asifiwe. Tunapofika Sunday tukirudi Nairobi, walituambia tukifika Nairobi tuambie kanisa wamewasalimu katika upendo wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hiyo ni furaha yangu kubwa, kwa sababu Bwana alitulinda tunapoenda, akatulinda tunaporudi. Bwana asifiwe. Wengi wanasafiri wanabaki njiani, lakini sisi Bwana alituhifadhi, alituonekania, tulifika salama. Hiyo ndio sababu yangu kumshukuru kwa sababu ambayo alitenda. Bwana asifiwe. Peperusa kwa Bwana. Ni hayo tu, Mungu awabariki.
unaone nazo. Bwana asifiwe. Kupitia msalaba wa Yesu Kristo, msalaba ilifanya milango ikapatikana ya kuchukua vitu zetu ambaye zilikuwa zimepotea. Kupitia msalaba wa Yesu Kristo ndio maana huwa tunapatikana hapa. Yesu alituunganisha tena na baba yake. Praise God. Let us all stand up on our feet so that we can welcome the man of God to hear the word of the day.
Hallelujah. Just greet your neighbor in Jesus' name. Salimu tu jirani yako kwa jina la Yesu. Jackton ako wapi?
Ambia mtu yote aliye nje tafadhali aingie ndani. Jackton, wewe kuja tu hapa. Praise God. Wangapi wamefurahia kwa siku ya leo? Kuna wimbo niliambia Jackie aniimbie na wakaepaepa hiyo wimbo. Praise God. That song really touched me. Wangapi wanatamani kusikiza hiyo wimbo? Sauti yangu ingawaje sio nzuri sana. Praise God. Bado nimeokoka, Yesu ni Bwana na familia yangu wote. Hiyo wimbo inasema, Yesu poda paro ng'wono mitimona.
Yesu poda paro ng'wono
Sio hivi. Poda paro ng'wono mitimona. Yesu poda paro ng'wono mitimona. Oh Yesu poda paro ng'wono mitimona. Ya Yesu poda paro ng'wono mitimona. Ya Yesu poda paro ng'wono mitimona. Oh Yesu poda paro hera mitimona. Yeah. And another song then I'll preach. Praise God.
Wimbo ingine tena alafu
Majaribu yamekuwa sehemu ya maisha yangu. Ye Baba nisaidie. Hata hiyo song soft. Majaribu yamekuwa sehemu ya maisha yangu. Ye Baba nisaidie, nitie nguvu. Mara nikishinda hili Baba, naona lingine kubwa yanashinda moyo wangu, nisaidie. Mara nikishinda hili Baba, naona ingine kubwa yanashinda moyo wangu, nisaidie. Majaribu yamekuwa sehemu ya moni. Ee Bwana nisaidie, nitie nguvu. Kuna majaribu unapitia. Majaribu yamekuwa sehemu ya maisha yangu. Ee Bwana nisaidie, nitie nguvu.
Oh.
Unikumbuke,
Unikumbuke Baba, napozuru wengine naomba unikumbuke, unikumbuke Yesu, unapozuru wengine naomba unikumbuke, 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 unikumbuke Baba, unikumbuke, unikumbuke.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo nakushukuru na kuinua. Wewe ni Ebeneza. Tuko hapa siku ya leo, neno ambayo nimesimama naye mahali hapa, Acha ikawa neno lako na ubariki watu wako kwa jina la Yesu. Nimeomba na kuamini. Can somebody say amen as you have a seat? Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Let us wave to the Lord.
Tupeperushe mkono kwa Yesu.
And I'm requesting everybody who was not in the chicken, please usher in.
Naomba kila mmoja ambaye hayuko pale pa upishi aingie ndani ya kanisa.
I will take a very short time
Nitachukua muda mfupi sana kwa kupeleka ndani kupeana neno la Mungu.
sharing the word of God. Can somebody say amen?
Mtu aseme amina.
I just want you to be happy in the house of the Lord.
Nataka uwe tuna furaha ndani ya nyumba ya Mungu.
I just want you to be happy in the house of the Lord.
Nataka tuwe na furaha ndani ya nyumba ya Mungu.
That your mouth you can shout within and say, Jesus, you love me. Please, can you shout amen to the Lord?
Popote ulipo sema amina kubwa kwake Mwenyezi Mungu.
You know, we are live in VMTV,
Unajua kwa sasa sisi tunatangaza kule kwa VMTV
and people are receiving this one live.
na watu wanachukua ile neno kwa sasa.
I want to appreciate the VMTV to take the opportunity to give me an offer of today to cover the meeting.
Nataka kumshukuru VMTV kwa kutangaza hili mkutano
Let us appreciate them with a mighty clap unto the Lord.
Tuwashukuru kwa kupiga makofi kwake Mwenyezi Mungu.
I want to appreciate the pastor from Dandora. Can you stand and wave and we celebrate a man of God for a good job that he has done?
Nataka pia kushukuru Pastor Dennis ambaye ameweza kufanya kazi la Mungu kule Dandora.
I want to appreciate the pastor of Gomongo Church for their good job that he has done to the people.
Kushukuru Pastor pia wa Gomongo ambaye ameweza kufanya kazi la Mungu kule Gomongo.
I want to appreciate Pastor Sewe. Can you stand and wave to allow us to be here?
Pastor Sewe pia naomba ukapeperushe mkono kwa kuturuhusu kwa kuwa hapa.
I want to appreciate a beautiful praise and worship team for the song that they given to us today.
Nataka pia nishukuru kwamba wanasifa na ibada kwa nyimbo ambayo wameweza kupeana leo.
I will never forget to appreciate, but the pastor, please can they stand up and say, we love Jesus. Today we are conquer everything that we need before the Lord.
Nataka pia wachungaji wote wakasimama wakapeperusha mikono wasema kwamba Mungu ni shukrani.
Yani all pastors to stand and wave to the Lord because he's there too.
Wachungaji wote watasimama wakapeperusha mikono kwa Yesu.
I want to appreciate Mama Kanisa, Mama Lynn, for a good job that he does.
Nataka pia nishukuru Mama Lynn kwa kazi ambayo ameweza kufanya.
I want to appreciate, I can't forget my beautiful wife, the one only, the only one, the beautiful. Can you stand up and wave to the congregation?
Pia aweze akasahau kushukuru mke wake ameweza kuwa hapa.
I want to appreciate the presence of God that we are here to give the people the word to celebrate and to be with Jesus.
Na pia nataka kushukuru kwa neema ya Mungu ambayo imeweza tukakuwa hapa kupeana neno lake.
Turn to your neighbor and tell your neighbor, I love you with the love of Jesus.
Geuka kwa jirani mwambie kwamba nakupenda kwa upendo wake Mwenyezi Mungu.
If possible, you can smile with your neighbor.
Kama inawezekana tabasamu na jirani.
If possible, you can smile to your neighbor.
Kama inawezekana tabasamu kwa jirani.
And tell your neighbor, Jesus loves you.
Mwambie
And me also, I love you.
jirani ya kwamba Yesu anakupenda nami pia nakupenda.
And if you love Jesus, you can shout amen to the Lord.
Na